Bado tunazidi kuzungumza na watu ambao wamehudhuria katika tatu kali za Bahati Bukuku, na hapa tuko na producer ambaye amehusika kuzitengeneza zile audio. Nitampata nafasi aweze kujitambulisha, nadhani wengi mlikuwa hamfahamu, lakini kazi zake zinamtangaza. Producer, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Amina. Kwa mara ya kwanza wale ambao wanakutazama ni kupata nafasi uweze kujitambulisha. Wewe ni nani? Nimekutambulisha kama producer, lakini labda ungejitambulisha zaidi waweze kukufahamu.
Kwa jina naitwa Chifu Elia, ni producer wa gospel music. Yeah.
Okay. Na umeproduce hizi tatu ambazo leo anazindua, na huenda ukawa ziko nyingi sana ambazo umezifanya. Tuanzie hapo. Kufanya kazi na Bahati Bukuku, mlikutana vipi na kuanza kufanya kazi? Ugumu pia wa kufanya kazi na pasta na mwimbaji mkubwa kama Bahati uko vipi labda?
Kwanza kwangu ilikuwa ni neema, lakini ni nafasi ambayo ni ya pekee kwangu kuweza kutengeneza nyimbo za mwimbaji mkubwa ambaye nilimsikia toka nikiwa mdogo. Nakumbuka mara ya kwanza nimekutana naye, nilishindwa hata kujua nifanye nini kwa sababu hata mikono ilikuwa inatetemeka. Lakini nipende kusema tu, baada ya kuendelea Mungu alinijaza mafuta na nilianza kufanya kuanzia nyimbo za kwanza kabisa. Nimefanya naye zaidi ya albamu 2 kama sio 3. Kwa hiyo hata hizi pia nimepata kibali na neema ya kutengeneza hizi nyimbo 3 ambazo leo tumezifanyia wakfu hapa. Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi.
Amina, tunafahamu Bahati anakutana na maproducer wengi. Unadhani kitu gani ambacho amekipenda na kuamua kutulia kufanya kazi na Chifu wewe?
Cha kwanza kabisa ni production. Yaani tunapozungumzia production tunazungumza quality ya music. Sisi kama Success Music kitu cha kwanza tunachojali ni quality ya muziki. Na kwa mwimbaji mkubwa kama huyu kupata nafasi ya kuproduce muziki wake ni neema, lakini pia na yeye ana macho ya kuangalia ni nani ambaye anaweza kufanya hiyo. Kwa hiyo ninachoamini kabisa cha kwanza ni quality ya muziki tunayofanya, lakini pia ni huduma nzuri ambazo tunazo, lakini kusikilizana, sisi tunamsikiliza mwimbaji na tunafanya kile ambacho anataka yeye sisi tufanye.
Na ugumu uko vipi? Maana tunafahamu bana Bahati akiwa hajapenda kitu lazima anakuambia ukweli. Ni mtu ambaye huwa anaongea ukweli. Ugumu wa kufanya kazi naye uko vipi labda?
Kitu cha kwanza ni niseme, hatusemi ni ugumu, ila tunaona ni mtu ambaye anataka kitu kizuri. Yaani mtafanya hata kama ni mara 10, hata kama ni mara 20, lakini apate kile kitu anachokitaka, kwa sababu unajua katika mziki cha kwanza mtu anajitafuta. Alafu kwa msanii kama Bahati, kwa mwimbaji kama Bahati Bukuku au mchungaji, yeye tayari kaisha jipata, analijua sikio lake. Kwa hiyo huwezi kumdanganya kwa chochote kile. Yaani mpaka kile anachokitaka amekipata, unakuwa umefanya kazi ya ziada. Kwa hiyo ni sio ugumu, hatuwezi kusema ni ugumu, ila ni kwa sababu anajua anachokitaka. Ndio inaweza kwa wengine inaweza kuwa ni changamoto, lakini mimi kwangu sio changamoto. Nimempa hiyo nafasi na yeye amenipa nafasi ya kunisikiliza. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tumeweza kuwa na combination nzuri mpaka tumepata hivyo vitu na bado tunaendelea kufanya na zaidi na zaidi.
Okay. Umeniambia mmerekodi zaidi ya album mbili. Katika kurekodi albamu hizo, unajua ni nyimbo nyingi sana. Labda ilitokea siku moja labda mkawa mmepishana, ikatokea labda mmekwaruzana, mmoja akamkasirikia mwenzake na baadaye mkakaa chini mkapatana na mkaendelea.
Haijawahi kutokea, ila tu naweza nikasifia jambo moja. Moja waimbaji ambao waliwahi kunilipa pesa nzuri pasipo mimi kutegemea. Nakumbuka tulifanya kazi, mimi nilikuwa kama na nilizani ninajitolea. Lakini baada ya nyimbo ya Umewazidi Wote kuanza kutoka tu, Bahati Bukuku aliniletea bahasha ambayo sijawahi kulipwa na msanii yoyote yule. Unaona? Kwa hiyo nilimshukuru Mungu na mpaka leo nimemchukulia ni mwanafamilia wa Success Music, na ndio maana mpaka leo bado tumepeana nafasi hiyo. Kwa hiyo siwezi kusema hakuna siku ambayo tuliwahi kukorofishana, kwa sababu ninamsikiliza, ananisikiliza na tunashauriana kwa vingi. Mpaka kuona nyimbo imetoka, yani anakuwa ameshakuwa na nafasi nyingi sana, zaidi ya nyimbo 20. Mnakuwa mmerudia, mmerudia, mmerudia mpaka mnapata kimoja cha kufikia hapo. Kwa hiyo ninashukuru Mungu hata kwa kunikutanisha naye, maana kupitia yeye connection ni nyingi sana ambazo nimezipata.
Okay. Mmefanya nyimbo nyingi na hizi tatu ambazo tumezizindua leo. Baada ya hizi nyimbo tatu ambazo leo hii tumeziachia, nini tutarajie ama kitu gani ambacho umekiona baada ya kuachia nyimbo hizi?
Hizi nyimbo zimesikilizwa hapa, lakini hizi nyimbo kwa sasa zinakwenda duniani.
Na ninapotaka kusema ni nyimbo ambazo nafikiri zinakwenda kwanza ni nyimbo za sasa hivi kulingana na kizazi hiki. Bahati Bukuku anasema kama hii nyimbo ya mwisho anasema nu, yani nu anawaambia watu kwamba yeye anasema ogelea. Yani ni kwamba anasema lawama lawama staki. Yani sio muda wa lawama, ni muda wa kila mtu kujua kile anachotakiwa kukifanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini hizi nyimbo zitakwenda kwa watu wengi na zitawafikia, na ni nyimbo za sasa hivi ambazo ulimwengu wa sasa hivi unazitaka.
Sawa, kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwamba maproducer wanapendelea labda mwimbaji huyu anakuwa wanamfanyia vizuri, mwimbaji mdogo anamfanyia hivi. Ukikutana na changamoto kama hizo ukiwa kama producer ambaye ni mzoefu, huwa unazitatuaje labda?
Kwanza katika kila kazi lawama huwa zipo, lakini kuna jinsi ya kuziepuka lawama. Unaona, kama lawama zipo basi ujue kuna na namna ya kuziepuka, kwa sababu kile anachokihitaji. Kuna mwingine anakuja studio lakini hajui amekuja kufanya nini. Kuna mwingine anajua alichokuja kufanya. Sasa wale ambao hawajui kile walichokuja kufanya ndio waga wanalaumu, ila wale wanaojua kile walichokuja kufanya huwa wanaga lawama.
Okay.
Kwa hiyo ukipenda ukimwona mtu analaumu, jua alikuja studio ajui amekuja kufanya nini. Kwa hiyo hakunaga lawama studio, waga hatujawahi, sijawahi kusikiaga mtu anayejua anachokifanya amelaumu studio. Ukiona lawama ni yule mtu ambaye hajui alichokuja kufanya. Yaani hata kama ana talent basi kuna sehemu anaangalizia. Yaani anataka kuimba kama Bahati Bukuku wakati yeye sio Bahati Bukuku. Anataka kuimba kama Rose Muhando wakati yeye sio Rose Muhando. Kwa hiyo anapomsikia Rose Muhando, anapokuja studio ananitwika mimi jukumu la mimi kumfanya yeye awe Rose Muhando au Bahati Bukuku, wakati anatakiwa kunyanyuka na kitu chake na kikampa Mungu utukufu kupitia yeye. Kwa hiyo ukikuta msanii yote analaumu producer, jua hajui alichokuja kufanya studio.
Okay. Na chochote kile ambacho watu wakifahamu toka kwako producer?
Mimi cha kwanza naitwa Chifu Elia kama vile walivyosema, na nimeproduce nyimbo nyingi sana zikiwemo nyimbo za Rusi Mbuya, zikiwemo nyimbo za kina Debora, zikiwemo nyimbo za kina Pascal Cassian na waimbaji wengine wengi sana wa gospel nimeproduce nyimbo zao. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ninawakaribisha wote Success Music. Tuko pale Sinza Mori karibu na Wanyama Hoteli. Tunawapenda wote na kama nilivyosema, sisi tunachojali cha kwanza ni quality. Kwa hiyo tunawakaribisha. Na
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
ni hicho tu kwamba ninawakaribisha tu wote. Karibuni Success Music. Tunajali quality na tunawapenda nyote. Na tunapenda watu wamwimbie Mungu. Yaani kile ulichonacho unatakiwa ukifikishie watu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kukifikisha. Kwa hiyo tunakukaribisha sana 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 sana.
Sawa, sasa ndugu yangu hapo wa pembeni akauliza kwamba hebu mwambie kwanza huyu producer ameoa kuoa.
Naam. Okay, mimi nimeoa na nina watoto watatu na ndoa yangu ina zaidi ya miaka 10. Yaani nina miaka 10 ya ndoa. Kwa hiyo kama dada umeniona, basi umechelewa. Kuna mtu alishaniona na nina watoto, na mtoto wangu mmoja umetoka kumsifia kwamba ni mzuri.
Kamsifia kumbe?
Kamsifia na mwanangu mmoja mrembo sana. Kasema huyu mrembo. Sasa naona ameniona, nadhani labda maono yamekufa. Mungu akubariki kwa kuniona, lakini nakupa nafasi ya kuwaona wengine kwa sababu
Yeye alikuwa ameuliza maana huyu naye anaona.
anaweza akaona,
Okay, sawa.
lakini Mungu akubariki.
Sawa, mimi nikupe tu hongera, unajua kwa producer kukaa.